Waonyeshe unainuka, mama, unaigusa kama unashuka, niongeze na njoni, unainama, nikudekeze, unainuka, we, unaigusa kama unashuka, nijie kwa.
I wish ingekuwaga na mavumba mkwanja manoti ni kuonge vya thamani.
We, inaonekana ni kama Zuchu ameweza ku sample beat ya Harmonize akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz kwa wimbo ambaye inaitwa Kwangwaru, ambaye ni wimbo ambaye ilifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na ni one of the biggest songs ya Harmonize. Iko na more than 130 million views pale YouTube. So Zuchu tunaona ameweza kutoa wimbo ambaye inaitwa Inama. Ukiisikiza kwa umakini kabisa utapata kwamba hizo beats zinafanana completely, yani zina match like 90% na hiyo wimbo ya Kwangwaru hazina utofauti kwa hizo mdundo pamoja na beat venye zinaenda ziko the same and look alike, ni kama twins. So tumeona Zuchu miezi kadhaa iliyopita pia aliweza kusample beat ya wimbo ya Rema na akaweza kutoa nayo wimbo yake ambayo inaitwa Amanda, ambayo sasa hivi inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. So Zuchu amekuwa na hii trend ya kuweza kutafuta nyimbo ambazo zilikuwa kubwa na kuweza kutumia kama kutengeneza a new song from it. So hatujajua kama Zuchu aliweza kumcontact Harmonize na wakaweza kushirikiana, ndio Harmonize akampatia uhuru ya kutengeneza hiyo wimbo yake ya Inama kupitia beat yake, ama alifanya tu na beat zikatoka zikiwa zinafanana, because ni kawaida sometimes wakati msanii umetoa wimbo unaweza ukastukia baadaye ukisikiza vizuri unapata iko na test ya wimbo ambaye haukutarajia. So sijui kama waliweza kuzungumza ama hawakuzungumza. So sasa hivi tunangojea Harmonize, kuna uwezekano mkubwa sana because tunajua Harmonize ni adui sana wa WCB, although siku hizi ni kama anakaa wametengeneza maneno hivi, but ni maadui ambao wanajulikana kwa muda mrefu. So hatujui kama Harmonize baada ya wimbo kutoka anaenda kuianguza kutokea YouTube, ama Diamond Platnumz pia ako na uhuru kwa hiyo wimbo kwa sababu alikuwa ameshirikisha Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kama ako na uhuru kwa hiyo wimbo, Harmonize hawezi kuianguza kutokea YouTube kwa sababu Diamond pia ata claim atimiliki ya hiyo wimbo ya Kwangwaru, na pia akitaka anaweza akaitoa pale YouTube kwa sababu ameshirikishwa kwenye hiyo wimbo. Sijue maoni yako ni yapi, hebu enda ukasikize wimbo ya Kwangwaru na ukuje usikize hiyo sample ya Inama ambayo Zuchu ameweza kuipost. Utatuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.